Mambo vipi? Karibu sana sana kwenye Mzuka Jackpot, ikiwa ni ile Jumamosi nyingine, Jumamosi ya kibosi, Jumamosi ya kimilionea, Jumamosi ya mapesa. Yaani kama unajijua umeshiriki Tatu Mzuka wiki hii hapa, unachotakiwa kukifanya ni kukaa karibu na runinga yako, na chaneli ni moja tu, ITV, saa 3:05 usiku. Karibu sana. Na Jumamosi hii hapa utakuwa na mimi Agnes Charles, lakini pia siko peke yangu, niko na mwenzangu Bizai Kijiwe Nongwa.
Kama kawaida.
Karibu sana.
Yaani ukishatuona tumesimama hapa, ujue mamilioni ya pesa yako wapi.
Hapa yani ni lazima mtu aondoke na mamilioni.
Sijui unanielewa Agi.
Yani nakusoma.
Yaani ukiona tu wazima tumesimama hapa ujue mamilionea yamesimama. Pesa zinanukia. Shilingi 1000 tu unajiokotea mavipesa. Kwa ukiona Kijiwe Nongwa limesimamisha ugoko wangu hapa, ujue cheka na pesa Agi wangu. Au unasemaje Agi wangu?
Yani na leo nina taarifa njema sana kwa watu wa Tatu Mzuka. Si unajua leo ni mwanzo wa mwezi?
Naelewa. Leo siku za maokoto.
Yani maokoto ni kama yote.
Kama unavyojua.
Na taarifa njema zaidi ni kwamba mpaka sasa tumeshatoa kiasi cha zaidi shilingi milioni 500. Upo hapo Zai?
Nipo Agi.
Hey, yani zaidi ya milioni 500 zimeshaenda kwa Watanzania. Na hapa ninavyokuambia na ushahidi wa washindi kama wawili hivi wa wiki iliyopita. Kuna mmoja kala milioni 5, mwingine kapiga milioni 10.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Huyo wa milioni 10 yuko Korogwe, huyo wa milioni 5 yuko Ubungo.
Lakini vile vile hebu twende tukamwone huyu alichukua milioni 10. Kwanza anaifanyaje udugu wangu? Maana milioni 10 sasa na mlima kupanda juu.
Si mchezo. Yani.
Hebu tumsikilize kwanza tujue.
Kwa jina anaitwa Bakari Musa Huseni, ni mkazi wa kijiji cha Kwasunga Njia Ng'ombe, wilaya Korogwe, mkoani Tanga. Shughuli yangu mimi ni mkulima, mchimba mchanga, mpiga jiwe. Nilianza kucheza mchezo huu tokea 2017. Baada ya hapo nikakata, nikaja kushawishika hivi majuzi, na kilichonipelekea kushawishika ni kwamba niliona wenzangu wanaendelea kushinda. Kwanza wakati napigiwa simu sikuamini. Hata aliyokuwepo ananihoji aliniuliza mara mbili mbili, mbona umenyamaza? Nikasema nimenyamaza kwa sababu siamini unachoniambia. Baada ya hapo kuamini kwangu ni kuingiziwa kiasi cha pesa katika akaunti yangu. Furaha yangu kwanza ilikuwa, yaani sijui nielezeje, ya kupitiliza. Lengo kuu ambalo nilikuwa napambana nalo hata kabla ya kupata hii hela katika mahangaiko yangu ilikuwa ni kujenga. Kwa hiyo baada ya kupata kiasi hiko nilifurahi, na mpaka hivi sasa ninavyoongea mambo ya ujenzi nimeacha anza.
Tatu Mzuka.
Na huyo ndo mshindi wetu wa milioni 10 kutoka Korogwe. Mshindi wetu kama mlivyomsikia, yeye alikuwa na nyumba yake ya nyasi. Yaani Zai, mshindi alikuwa na nyumba ya nyasi.
Umeona Tatu Mzuka inapokuwa watu?
Udongo, yani imagine sasa hivi anaenda kuweka vitofali, anavipanga panga nini.
Hebu niambie, anakula kiesi chake, anakula kiupepo chake.
Yani
Shilingi 1000 tu ndio inamtengenezea tofali.
1000 tu umemuokolea. Na moja kwa moja tuende tukaangalie namba yetu ya ushindi ya wiki hii ambayo ni
5, 4, 3, 2, 1.
058 058. Na tiketi yetu ya ushindi ya leo ni C479YG.
Halo.
Hello, habari?
Salama.
Unaongea na Agnes kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani na uko wapi?
Ndio. Unaongea na Jacqueline.
Jacqueline, uko wapi?
Jacqueline James. Dar es Salaam Makumbusho, Kijitonyama.
Upo Kijitonyama. Jacqueline, umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Nashiriki sana, nacheza sana.
Okay, nashukuru sana kwa kuwa wewe umeshiriki sana sana Tatu Mzuka.
Hadi leo nimecheza. Be?
Nashukuru kwa kuwa umeshiriki sana Tatu Mzuka, na simu hii ukiipokea ujue ni taarifa njema sana kutoka Tatu Mzuka.
Ndio, asante, nasikia, nasikiliza.
Na taarifa hizi
Ndio.
naomba nimpe mtu rasmi kabisa wa kukupa taarifa hizi, Bizai Kijiwe Nongwa.
Habari yako shoga yangu?
Nzuri, habari?
Salama, ongera sana kwa kushinda Tatu Mzuka.
Asante.
Hebu cheko la kwanza kwanza nilisikie la kushinda Tatu Mzuka. Halo.
Natetemeka hapa, natetemeka.
Usitetemeke shoga yangu, ukicheza Tatu Mzuka ujue ukishapigiwa simu wewe ushakuwa tajiri.
Mshindi.
Kwa hiyo shoga yangu, naomba nikupe taarifa shoga yangu, kwa kupokea kwa utulivu, kwa furaha na kwa amani. Shoga yangu umejishindia milioni 5 ya Kitanzania.
5. Nia.
Piga kelele yake.
Asanteni.
Wayo.
Asanteni sana.
Hey, hebu nikuage na kigelegele cha mwisho.
Yani nimefurahi kumbe Tatu Mzuka iko nani buku tu unapata mahela hayo.
Alelelelo. Umeona eh?
Yaani ni hivi, baada ya simu hii hapa tutakupigia simu kukupa maelezo ni jinsi gani utapokea kiasi chako cha pesa milioni 5.
Hatari, yani hatari. Aya, asante sana.
Ehe, unajisikiaje lakini?
Yaani nimefurahi, najisikia vizuri, nimefurahi, namshukuru Mungu, yani namshukuru Mungu, nimefurahi sana.
Okay.
Kupata hilo dau la haraka haraka hivyo sio kazi ndogo.
Ndio.
Tatu Mzuka ni moja.
Sawa. Asante sana. Na huyo ndo mshindi wetu wa leo ambaye ameondoka na kitita cha shilingi milioni 5.
Milioni 5 ya Kitanzania.
Yaani zai milioni 5 ya Kitanzania.
Milioni 5 amba mimi kwanza na simu ninazima.
Ehe.
Maana shidi kwambia naomba wewe gari imefanyaje?
Ah, subiri kwanza.
Lakini vile vile bila kusahau baada ya kumtoa yule wa Korogwe yule.
Ehe. Wa wiki iliyopita yule milioni 10 yule.
Wa wiki iliyopita tumemtoa tena leo milioni hizi.
5 wapi da?
Tunataka tumtoe mwingine tena wada, hebu tumwangalie.
Kwa jina mimi naitwa Tumaini Mushi, ni mkazi wa Goba, najishughulisha na shughuli zangu hapa Ubungo na miaka 50. Mimi ni mshindi wa milioni 5 kutoka kwa Tatu Mzuka. Kitu kilichonishawishi kucheza Tatu Mzuka, niliona washindi kwenye ITV wanashiriki, na mimi nikasema acha nijaribu bahati yangu, na mimi nitaweza kufanya nini, nitaweza kupata. Nikajaribu na Mungu akanijalia nikapata. Nilivyopigiwa simu nikaambiwa nimeshinda. Nilikuwa Ubungo nikiwa kwenye mambo yangu, nashughulika na shughuli zangu za hapa na pale. Pia nilikuwa nashiriki kucheza Tatu Mzuka na nilifurahi sana. Mimi na watoto wa shule, na walipia watoto wangu ada na madeni madogo madogo nitalipa, na nashukuru kwa kupata ushindi wangu na naendelea kucheza. Na wengine nawaambia waendelee kushiriki Tatu Mzuka. Tatu Mzuka ndio kila kitu.
Tatu Mzuka.
Na huyu ndio mshindi wetu kutoka Goba, lakini mishemishe zake zote anafanyia Ubungo. Anaitwa nani?
Tumaini.
Tumaini. Lakini sasa nataka hivi ege, kuna watu wengine wanataka tena kusikia kauli. Unajua kuna watu ambao wanakaa vijana wanashika mashavu. Hebu baielezee wanafanyaje na wajipatie mamilioni ya Tatu Mzuka.
Ehe. Mamilioni ya Tatu Mzuka.
Hebu tueleze kidogo.
Yaani hapa na uhakika kuna watu wameangalia hichi kipindi leo. Yaani wamebaki tu, sidhani kama watapata usingizi.
Unalalaje?
Mwenzio akaondoka na 10, mwingine 5, mwingine 5, bado kuna wengine wa Jumatano.
Mwingine 5 kama huyo akorogwe.
Yaani ni taa fulani.
Yaani ni furaha, mioyo imefurahi.
Ehe.
Hebu waelezee tunachezaje na wajifaidishe.
Yehe. Jamani, kushiriki Tatu Mzuka ni rahisi sana. Unachotakiwa kukifanya ni kuingia kwenye menu ya malipo ya simu yako, chagua kulipa bili, weka namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako 3 tu za bahati na kiasi ni shilingi 1000, ila kama unaweza kucheza mpaka kiasi cha shilingi 30,000 unaruhusiwa.
Za bahati.
Na baada hapo subiri majibu yako ndani ya dakika 5 tu utajua majibu yako.
Na uzuri wake shilingi 1000 sio kachukue la kodi. Kuna wale umeenda kununua mandazi, kuna zile za kucheza chezea ama umenunua Big G, hizo ndio tunazozitaka sisi, ujiokolee mamilioni ya pesa.
Vile vya soda vile. Ehe. Ehe. Na ndio maana Tatu Mzuka tunasema bosi karudi, milioni 300 tena.
Milioni 300 tena.
Amkeni, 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 ni wasanue. Ni hivi, bosi la mabosi Tanzania karudi, na msimu huu bosi amechanganyikiwa. Kuna Jumatano na Jumamosi. Jumatano kimoja hakitoshi, kuna ushindi wa pesa taslim hadi milioni 20 pamoja na bidhaa kede kede kama vile boda boda, simu, TV na fridge. Jumamosi mamilionea kama wote, ushindi wa pesa taslim hadi shilingi milioni 50. Bado hajamaliza, ule Mzuka Daily wa milioni 1 kila siku na ushindi wa draw za dakika 5 200,000 hadi milioni 6 uko pale pale. Boss kasema msimu huu ile milioni 300 anaitoa tena. Una Unachotakiwa kufanya ni kushiriki Tatu Mzuka kwa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Kushinda ni bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha GBT.
Tatu Mzuka.